Alianza kuumwa, ukuaji wake ulikuwa ni wa shida, atambai, akai, aongei, kampeleka hospitali. Hospitali wakamlaza, nikaambiwa na upungufu wa damu. St. Elizabeth. Kamlaza nikaambiwa ana upungufu wa damu. Ndo wakampima kipimo kikubwa cha oko, wakaniambia na tatizo la moyo, wakanipa rufaa kwenda Muhimbili. Nikajipanga nikaenda Muhimbili, akaanza kliniki Muhimbili. Wakaambia na mirija ya moyo imepishana, damu safi na chafu inachanganyikana. Tukaanza kliniki, tukaenda kama miezi 4, wakanipangia kila mwezi niwe narudi. Akawa hatumii dawa. Ndo tumeenda juzi wakasema tujipange tuende na hela ili akafanyia operesheni ndo dawa yake ndo atapona. Waliniambia matibabu yanagharimu shilingi 5,310,000. Nilikuwa naomba mwenye chochote aweze kunisaidia ili mtoto wangu aweze kupona, kwa sababu anakaa kwa shida, anaumwaumwa, kuna muda anabadilika rangi, anakuwa na rangi ya bluu. Kama kuna mtu yeyote anaweza akanisaidia kwa ajili matibabu ya mtoto wangu, anitafute kwenye namba hii hapa, ndio inapatikana 0683699541 ni Airtel Money. Jina itakuja Idi Juma Ngereza. Kliniki waliniambia nisirudi mpaka niwe na hiyo hela ili akafanyia operesheni kwa sababu tatizo linazidi kuwa kubwa.
Changamoto ni nyingi anapata. Kuna kipindi ndo hivyo amelazwa, wazazi wake uwezo wao ni wa chini, oksijeni. Kipindi ile akiwa mdogo oksijeni mpaka ikafikia hatua damu nini, gharama zikazidi kuwa nyingi. Hadi walivyokuja wakapata bima ndo ikawa afadhali. Ile yenyewe kumpeleka kliniki kwa kila mwezi Dar es Salaam pia ilikuwa ni changamoto, kwa sababu kila mwezi alikuwa anapelekwa nauli. Unampeleka mwezi huu, mwezi huo tena. Ni karibia nusu mwaka sasa tokea hii hali imejitokeza. Imeenda hivyo hivyo mpaka sasa ndo wameambiwa ni kurudi kule, lazima warudi na hela kumfanyia matibabu. Mtoto ndo kama hivi unavyomuona ni mwaka na miezi, sio wa kutambaa, sio wa kula, sio wa nini. Yote kwa sababu hilo tatizo. Ila labda Mungu akiwasaidia wepesi, Watanzania wakiona tatizo lao wakiguswa, wataweza kumuokoa tayari kwenye hili.